Yes bwana, karibu sana soka hapa leo. Nazungumza na Nassoro, tunaongea kile ambacho trending kwenye soka la hapa Tanzania na kikubwa kwa upande wa timu yake Young Africans. Mimi nazungumza na Nassoro, pia una haki ya kutoa maoni yako kupitia hapo chini kwenye comment. Tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Dhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako, Kibada Shule Kigamboni na Mikwambe Mali Asili. Inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu na unahofia kufanya huduma pengine kwa kutokana na ubora, lakini quality ya saluni yetu na muonekano mzuri, lakini sisi tunakutoa hofu kwamba usiogope, fika pale upate huduma bora kabisa. Huduma zetu ni unisex kwa wanawake na wanaume na kwa marika yote kwa bei nafuu. Picha linaanza ukiingia tu pale, kuna bango kubwa ambalo linajieleza kunyoa shilingi 2000, alafu huduma ya kuosha ni bure kabisa. Kuna huduma nyingine za nywele kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo au wanaita makokoto. Sasa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kuna black za aina mbalimbali, vinyozi wetu watakushauri black gani ambayo nzuri ya kupaka. Lakini wale ambao wanapenda wave na bleach na rangi nyingine za aina zote, basi karibu sana JR Mtita Unisex Saloon. Sasa wale ambao wanapenda huduma za ngozi, kuboresha ngozi zao kwa wana muonekano mzuri, wawe wamenawiri, wawe wana nuru, basi tuna scrub za aina zote, tuna pedicure, manicure, wale wa stima, facial, mvuke, basi unapatikana pale JNR Mtita Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Pitia akaunti yetu ya Instagram @officialjrmtita_unisex. Nassoro, tuanzie hapo hapo. Tumemwona Engineer Hersi akiwa ametembelea, alikuwa anacheza fainali. Huyo mchezaji yupo na ametajwa sana hapa, na kuna baadhi ya watu hawaiongelei Yanga vibaya, au wachambuzi huwa wanaiongelea vizuri tu. Wametuthibitishia yule mchezaji anaitwa Koutiama, ni mchezaji wa Young Africans kuelekea msimu unaofuata.
Mimi hapa mambo mengi Babu Ali niliyaongeaga kwenye media yenu, afu baadaye anatokea. Engineer Hersi kaenda Kenya, hajaenda kufuata mchezaji. Engineer Hersi kaenda Kenya akaalikwa kwenye fainali kama rais wa vilabu barani Afrika. Si ushanielewa? Kwa hiyo yule mchezaji wakala wake anatumia huyu mchambuzi kama vile kumnadi, kama Yanga wanamtaka kusudi apate dili Tanzania. Yanga amuhitaji yule mchezaji na Babu Ali yule mchezaji hawezi kucheza Yanga. Haya maneno yangu weka.
Wanasema ogopa Mungu, mitandao pia ni vitu ambavyo vitakuumbua sana, kwa sababu mtandao kile ambacho umekiongea Nassoro kinabaki. Mchezaji atakuja hapa atacheza, alafu tutakuwekea hii clip Nassoro. Ndio anasema kwamba kinachofuata anachoongea Nassoro ndio hiki hapa.
Babu Ali, hichi nakwambia Babu Ali, hii nakwambia ukweli.
Moment later. Watu hakikishia.
Nakuhakikishia. Sikiliza nikusimulie. Sasa hivi kuna wachambuzi ambao wamepangwa maalum. Sisi watu wa Yanga tushawajua. Ambayo kwenda kuichafua Yanga, kwenda kuwaaminisha wachezaji wa Yanga wacheze chini ya kiwango kusudi wakose kombe. Kwa sababu Babu Ali, kuna kitu nataka nikwambie. Hivyo kila ukiamka utasikia mchezaji huyu anatakiwa na Yanga, mchezaji huyu anatakiwa na Yanga. Yanga hawamtaki Pacome, Yanga sijui watamkata Boka. Kwani timu zingine hazipo nchi?
Zinazungumziwa pia.
Timu gani inazungumziwa? Hebu nitajie moja hapo inazungumziwa kama Yanga nani?
Nimesikia tetesi za usajili kwa upande wa Singida kukamilisha usajili wa mchezaji kutokea pale Kongo. Nimesikia Simba pia wakihusishwa na golikipa kumkosa golikipa wa, of course yule South Africa anatokea kwenye ligi ya South Africa, ila ni golikipa ambaye anatokea Nigeria amecheza.
Babu Ali, wewe umesikia?
Nwabali.
Si Babu Ali, wewe umesikia Simba anataka kumkata Chama? Umesikia Simba anataka kumkata Libasse? Kwa nini Yanga?
Sijasikia hata kwa upande wa Yanga kama wanataka kumkata Pacome, ila nimesikia tu wachezaji ambao wanaingia wanaokatwa. Yes, Boka ipo.
Kwa hiyo maana yake Boka acheze chini ya kiwango.
Nimesikia pia kwa upande wa Shomari Kapombe kuondoka Simba Sports Club kutakiwa na Singida Black Stars. Kwa hiyo zipo tetesi.
Hawa wanataka kututoa sisi kwenye njia, Babu Ali. Sisi tumewastukia. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, hawa wachambuzi wasiwasikilize. Sisi sasa hivi waliobakia kufocus na mechi nne zilizobaki. Kufocus Ubingwa tunaenda kuupataje?
Mbona Nasoro Koutiama mumtaki?
Hana nafasi Yanga.
Tabaki na Depu pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Hiyo baadaye ligi ikishaisha, Yanga atajua nani anatakiwa.
Na tukasikia Dube anaweza akaenda Kaizer Chiefs, mpaka sasa hajaongeza mkataba.
Hayo ndio sisi tunayakataa sisi.
Wewe sio mchambuzi, wewe media anazungumzia pia.
Hayo ndio tunayakataa sisi. Wanakuambia Dube hataki kusaini. Haya, Dube lini kapewa mkataba akakataa kusaini Yanga? Hani kuna wachambuzi wanajifanya kama hapo ndani ya Yanga, kumbe wanafiki.
Ila hawa ndo alisemaga Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho anaondoka na kweli akatokea.
Hawa hawa waliwahi kusema Yanga kuna mchezaji wanamleta kutoka nje na Yanga hawajamleta. Hawa hawa.
Kwa hiyo tusiamini kile ambacho nakizungumzia.
Hawa hawa walikuja kusema Yanga wanamtaka Kamugisha. Gilimugisha. Baadaye wakala wake akasemaje? Si kweli. Na hawa hao waliotoa habari hiyo baadaye wakaja kugeuka. Ila sisi tukaambia tusubiri sana, muda utaongea.
Wapo wengine wanasema bado anakuja Yanga.
Kuna wa kwanza kutoa habari na akakanusha. Ndio maana kuambia hawa hawa wana shida.
Kwa hiyo tusiamini hata kile ambacho anakisema Stephane Aziz Ki anarudi Bongo.
Yanga hakuna mchezaji yoyote mpaka sasa hivi wameongea naye. Yanga hakuna hata mwalimu waliongea naye. Yanga wanaongea na wachezaji wao wanaomaliza mikataba kwanza, alafu wengine watafuata baadaye.
Una story nataka kutuambia engineer mpaka sasa inawezekana akawa hajafanya usajili wowote.
Hajafanya wote. Sisi tuna focus na ubingwa.
Engineer ana safari nyingi lakini
Awe na safari nyingi awe na ndogo. Hajawahi kwenye usajili wake akachelewa. Yeye miaka yote kwenye usajili anawahi. Na huu usajili atawahi bila shaka yoyote.
wewe binafsi kama Nasoro, wewe ni mdau wa soka, unafuatilia soka pia shabiki wa Young Africans. Pengine ukipata nafasi sasa hivi ya kuonana na wachezaji, hata kapteni kwa niaba ya wachezaji ongee naye, nini ambacho unaweza kumwambia kwa muda huu ambao umebaki mkiwa mnaenda kukamilisha michezo yenu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia hata ile michezo ya kule kombe la shirikisho, mna mchezo dhidi ya Azam FC?
Mimi nikikutana naye kapteni bora ndo kapteni mwenye medani nyingi ndani ya ardhi ya Tanzania. Mwamnyeto Nondo. Hakuna kapteni yoyote mwenye medani nyingi.
Kuna watu wanakuambia ni bora kuliko Loemba.
Si ushaelewa?
Ana magoli.
Ya. Mwamnyeto ana goli karibuni 4, lakini Luemba hana goli hata moja. Yaani Mwamnyeto mmoja sasa na Luemba 100. Mwamnyeto huyu mmoja kuwa na Luemba 100 sasa na Mwamnyeto mmoja. Mimi na kama kapteni nikikutana naye namwambia muda huu sio muda wa kuangalia mitandao. Muda huu sio muda wa kuwasikiliza mashabiki. Nendeni kawekeni historia yenu nyingine. Manake mtakuwa ndani ya kumbukumbu yetu sisi. Kizazi hichi cha sasa hivi ndio kapteni aloenda kuchukua kombe mara 5 mfululizo ndani ya ardhi ya Tanzania. Ya, na wachezaji wote watakuwa wameweka historia. Kikosi hichi cha Yanga ndicho kilichukua mara 5 mfululizo ligi kuu Tanzania. Si ushaelewa?
Hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Kama wataenda kusikiliza hawa wachambuzi, wataenda kukosa kuweka historia yao. Na sisi mashabiki tunaisubiria historia tutambe. Hani wachezaji wetu tunawaambia, sisi mashabiki tunaisubiria hiyo historia kwa hamu. Siku ambayo tunatangaza ubingwa, nadhani tutakuwa tulali, tutakesha. Ya.
Ubingwa huu mtausherehekea kuliko ubingwa wowote.
Kuliko ubingwa wowote, kwa sababu tutakuwa tumeweka historia yetu. Kwenye ligi itakuwa tumeenda miaka 5 Simba hajamfunga Yanga. Miaka 5 Yanga akachukua ubingwa. Ndani ya ardhi vitu hivyo havijatokea. Si ushaelewa Babu Ali? Kwa hiyo nawaambia na nawaomba wachezaji wetu kutumia kapteni wetu Nondo Shaban. Huu muda sio kufocus na hao wachambuzi wanafiki. Sio muda wa kufocus na hao wachambuzi wanaohitaji bahasha. Huu muda sisi tunawataka wachezaji wetu waende kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo, sisi tukeshe. Na kama tutafanikiwa kuchukua ubingwa huu wa mara 5, namuomba Engineer Hersi haongee na mdhamini wetu Gharibu GSM, muuza vinywaji bora kabisa ndani ya ardhi ya Tanzania. Sisi tunahitaji supu ya Simba jike. Mimi kama Nasoro Yanga nitataka upande wa makalio.
Sasa neno lolote la mwisho.
Neno la mwisho nawaambia mashabiki, tujitahidi, tukope, tufanyaje, tukutane Arusha.
Nenda Arusha.
Ya, mechi inayofuata Arusha.
Sasa mimi nikushukuru kwa time yako sana Nasoro bwana, na kuombea kila la heri.
Asante sana.
Bwana, nimezungumza mambo mengi sana na Nasoro, umesikia kwa upande wake kile ambacho anakizungumza. Wewe kwa upande wako ni kipi ambacho unakisema?
Comment yako itakuwa ya msingi sana hapo, lakini subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na udhamini mnene sana interview hii inapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika matawi yetu mbalimbali ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Fika katika tawi ambalo lipo karibu yako. Inawezekana ukawa karibu na Buguruni Rozana pale, basi unaweza kufika pale ukapata huduma bora, au pia uko Mtoni kwa Azizi Ali, au pia hata Temeke pale, Temeke Sudani ndipo ambapo tunapatikana, kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tutachagua wewe sasa, kama Kigamboni Kibada pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Tuangoma kwa Sako, au pia unaweza kufika pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Kwanza ni unisex, tunatoa huduma za kwa watu kwa marika yote na kwa jinsia zote, kwa wanawake na wanaume. Tuna saluni za kike na saluni za kiume, lakini barber shop pia zinafanya kazi kwa wakina dada na wanaume pia namaanisha. Sasa tunajua mitindo yote ya nywele, ile mitindo ambayo itakufanya uonekane poa kabisa. Wale ambao wanaopaka black pia tunazingatia black vizuri kabisa engo. Wale wa pedicure, manicure, watu wa facial, basi karibuni sana. Unatafuta huduma nzuri ya ngozi, J&R Mtita Unisex Saloon ndio mahala pake. Instagram page @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.